Leo tuko darasani. Tunataka tuone wale waliokuwa wanakwenda kula sambusa shuleni hawaendi kusoma. Leo tunataka tuwaone kwenye comment section. Tulia hapa, usikimbie swali. Tunataka tuone wale ambao walikuwa wanachezea ada ya wazazi. Tunataka tuone wale ambao walikuwa wanalilia tu sambusa shuleni. Baba nipe ya kula, baba nimepoteza peni. Lijitu linapewa hela ya kwenda kununua peni, naenda kununua sambusa. Tabia zenu. Sasa leo tunataka tuone vichwa panzi. Swali linasema hivi. Halima alikwenda dukani. Unanipata? Halima alikwenda dukani kununua vitu vifuatavyo. Halima alikwenda dukani kununua vitu vifuatavyo. Namba 1, mchele kilo 3 kwa shilingi 34,000. Unanipata eh? Sabuni vipande 4 kwa shilingi 500. Nisikiliza kwa makini usije ukakosa. Atakayepata swali anapata zawadi. Alinunua mchele kilo 3 kwa shilingi 34,000. Akanunua sabuni vipande 4 kwa shilingi 500. Alafu akanunua sukari kilo 2 kwa shilingi 2,800. Unanisikiliza vizuri? Sio ukose, leo mnapewa adhabu. Kosa 1 fimbo 1, kosa 2 fimbo 2, kosa 3 fimbo 3, kosa 10 fimbo 10. Alinunua sukari kilo 2 kwa shilingi 2,800. Ikiwa Halima aliondoka na shilingi 20,000 nyumbani, je, Halima alirudi na chenchi kiasi gani? Hapo nataka jibu. Atakayepata anapata zawadi. Mmenielewa vizuri? Nafikiri kila mmoja swali amelisikia au nirudie? Halima alikwenda dukani kununua vitu vifuatavyo: mchele kilo 3 kwa shilingi 34,000. Yaani mchele kilo 3 alinunua kwa shilingi 34,000. Alafu akanunua na sabuni vipande 4 kwa shilingi 500. Akanunua na sukari kilo 2 kwa shilingi 2,800. Je, ikiwa Halima aliondoka na shilingi 20,000 nyumbani, je, Halima arudi na chenji kiasi gani? Masahihisho tukutane kwenye live TikTok saa 3. Masahihisho tukutane TikTok. Nataka jibu. Hii ambayo nimesema mtu wa kwanza atakayepatia jibu sahihi atapata zawadi. Niko serious. Kama mnavyojua mimi sipendagi mambo ya utani utani. Mtu wa kwanza atakayejibu kwa usahihi, sio tu, yani ile comment ya kwanza kabisa ambayo mtu atapata. Najua watapata wengi na watakosa wengi. Lakini yule mtu wa kwanza ambaye atapata, ataandika jibu sahihi, atajishindia zawadi ya GB 1. Huyo mtu mimi nitamfuata DM. Nikimfuata DM nitamwandikia namba yangu ya WhatsApp, atanitafuta WhatsApp. Alafu tutampigia. Tukishampigia na nyie mtamsikia. Sawa? Kwa hiyo mtu wa kwanza atakayeandika jibu sahihi atajishindia zawadi ya GB 1.